Mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika, ninaamini unaendelea vizuri vizuri kabisa. Karibu sana. Kwanza askari 30 wamemgomea huyu Benjamin Netanyahu kwenda kupigana katika operation ambayo wanataka kuiendeleza au ilishaanza tayari, lakini ni mwendelezo tu wa mauaji ambayo serikali ya Israeli chini ya Benjamin Netanyahu, mtu ambaye anaamini katika vita, haamini katika diplomasia, mtu ambaye anaamini katika kuua, ndio inaendelea kule. Lakini askari 30 wamemkatalia, wamemgomea kwenda kwenye hiyo operation, wamesema hawawezi wakaenda huko kwenye hiyo operation kule Rafah. Lakini kabla sijaendelea sana, tukumbuke kitu kimoja kuwa Israeli wamemuua askari mmoja au ofisa mmoja wa ngazi ya juu kabisa katika jeshi la Irani ambayo ni IRGC. Kifupi cha nini hilo jeshi, kwa sababu pale kuna majeshi matatu. Kuna jeshi la kulinda mapinduzi, kumlinda kiongozi dhidi ya mapinduzi, alafu kuna jeshi ambalo ni la kulinda nchi na kuna jeshi la maadili. Sasa ile tunaongelea ni IRGC. Hili sasa ni jeshi ambalo linahusika na kulinda nchi pale nchini Iran. Kwa hiyo hawa Wayahudi wameweza kushambulia huyu kiongozi, na imekuwa hivyo kwa sababu hata ubalozi ule ubalozi mdogo pale Damascus nchini Syria, kumbuka kuwa walikuwa wamemuua, walikuwa wamevamia ule ubalozi, wamepiga, wameshambulia pale kwenye ule ubalozi, lakini kuna maafisa wa IRGC waliuawa, maafisa kama 7 hivi. Umeona, maafisa kama 7, yani kati ya watu 12 waliokufa. Sijui sasa kama kuna wengine pia ambao walikufa pia. Kwa hiyo ni mwendelezo. Hii ni kawaida, imekuwa ni kawaida kwa watu wa magharibi, waga wakishindwa vita mara nyingi sana waga wanaandaa matukio ya kigaidi. Mtakuwa mnakumbuka ndugu zanguni ambao mmeendelea kufuatilia hizi habari au hizi siasa za dunia, nyinyi wenyewe mtakuwa mnakumbuka vizuri wakati ule wa vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Mtakumbuka vizuri sana kuna mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa alikuwa anaitwa Daria Dugina. Daria Dugina ambaye ni mtoto wa Alexander Dugina, ambaye Alexander Dugina wanadai kuwa huyu ndio akili sasa ya Vladimir Putin katika mambo yote ambayo Vladimir Putin anayafanya. Huyu mzee Alexander Dugina ndiye ambaye ndio akili. Sasa walikuwa wamemtarget yeye huyu mzee kwa sababu walikuwa wameenda nadhani ni kwenye sherehe kitu kama hicho. Kwa binti ana gari yake naye mzee ana gari yake. Kwa hiyo wakadhani aliyetega bomu akawa ametega bomu, kumbe lile bomu ni kwenye gari la nani, la binti yake na mzee huyu Alexander Dugina. Na huyu Daria Dugina ndio akalipuliwa kwenye ule mlipuko akawa amekufa pale, kwa sababu ni kawaida yao waga wakishindwa, hasa huku kwenye uwanja wa vita, waga wanaanzisha matukio ya kigaidi, kwa sababu hata lile tukio ambalo lilitokea huku Damascus nchini Syria baada ya Israeli kulipua ubalozi wa Irani pale Syria, ukumbuke pia ni tukio la kigaidi lile ambalo lilifanya nini, ambalo lilitokea. Sawa, tunarudi sasa huku upande wa Israeli kwa hawa askari ambao wao wamegoma kwenda kwenye hiyo operation huko Rafah. Na ukumbuke kuwa operation hii walianza, maana hili ni baada ya lile tukio la tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Na sasa hivi unaona tunaenda miezi 6 sasa. Huyu Myahudi amesema kuwa anafanya operation kwanza kabisa ni ya kurudisha wale mateka, lakini jambo la pili ni kuhakikisha kuwa anawafutilia mbali ili kundi la Hamas, kwa sababu ni watu ambao amekiri kuwa hawa ni magaidi, lakini yeye vitendo anavyovifanya ni vitendo sio, vimezidi hata ugaidi, ni vitendo vya kinyama, ni vitendo vya kishetani, kwa sababu tunakubaliana kabisa kuwa kile walichokuwa wamekifanya Hamas kuingia ndani ya Israeli na kwenye ule mji wa Ashkeloni kule kwenda kuvamia na kuua wale watu wote, ingawa kwa taarifa ambayo ni sahihi, sio Hamas waliua wale watu 1200. Kwanza mwanzo walisema ni 1400, idadi ikaanza kushuka ikashuka mpaka 1200. Umeona? Lakini wale watu naambiwa sio Hamas waliwaua wale watu, ni jeshi la IDF, jeshi la Israeli ndilo lililowaua wale watu, sio Hamas. Hamas wanasingiziwa tu. Ile wanasemaga ngozi imepatikana kwa muuza supu. Kwa hiyo hata kama ni mbwa ndo walivuta ile ngozi ikaenda mpaka hapo mitaa hiyo, lakini kwa sababu ndio imepatikana hapo kwa muuza supu, hata kama ni mtu mwingine alimuua yule mbuzi, lakini sasa mbwa wale wakatika kunyang'anyana ile ngozi wakaileta hapa kwa muuza supu, basi kesi itamwangukia muuza supu. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa kesi imewaangukia nani? Imewaangukia Hamas. Lakini kifupi au kimsingi ni kuwa aliyeua watu pale alikuwa sio hawa Hamas ndio walioua watu, no, kwa sababu unajua Hamas walipoingia pale waliingia ili waweze kuchukua wale askari wa IDF, yani ikibidi wawateke askari wa IDF, kwa sababu hawa jamaa ukumbuke wana mafunzo hasa hiki au hii brigade ambayo inaitwaje Al-Qassam Brigade ya Gaza, huko wazee wa Gaza. Kumbuke hii ina mafunzo ya hali ya juu sana. Kwa walipoenda pale kwenda kufanya hiyo operation, ilikuwa sio operation yao hasa, sio kuua watu. Operation waliokuwa wameenda kwa ajili hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya wateke wale askari wa IDF, alafu wakishawateka hawa askari wa IDF waende nao mpaka wapi? Mpaka huku Gaza, ili kuwalazimisha Israeli waingie kwenye makubaliano ambayo makubaliano haya yalikuwa ni ya kubadilishana wafungwa. Lakini sasa kwenye ile panicking ambayo Myahudi alipanic, ndio akaanza sasa kushambulia, akutaka waondoke pale, ataka kuwaulia wote pale ndani, baada ya intelijensia sasa ya Israeli kujua kuwa tayari hapa tumeshaingiliwa, tayari tumeshavamiwa, ndio ikabidi sasa waanze kuwashambulia wale jamaa, shambulia kweli kweli, na matokeo yake sasa ikawa ni kuwa waliua watu wengi, lakini hata hivyo bado hawa Hamas walifaulu kuondoka na mateka si chini ya 240, ambapo sasa ndio Myahudi alisema anaenda kufanya hiyo operation pale. Kwanza ni kurudisha mateka, lakini pili ni kulifutilia mbali ili kundi ambalo ni kundi yeye ameliita ni kundi la kigaidi. Lakini Myahudi alichoenda kukifanya kinatisha. Myahudi alichoenda kukifanya pale sio kufutilia mbali kundi la Hamas, ni kufutilia mbali wa Palestina walioko pale Gaza. Ndicho ambacho Myahudi ameenda kukifanya. Ameenda kufutilia mbali kabisa walioko pale Gaza. Ndio matokeo yake sasa unaona sasa ujue hivi vita vina madhara pande zote mbili. Hata askari tu wenyewe hao wa IDF na wao pia wanapata madhara pia vile vile. Usisahau hilo, kwa sababu ukumbuke shughuli waliokutana nayo kule sio shughuli ya kawaida. Kwa hiyo hii kumgomea au kumkatalia huyu waziri mkuu wa Israel Netanyahu watu 30 katika hiyo operation ya huku Rafah, kwa sababu wamesema wazindua operation mpya. Yaani unajua ni mambo ya ajabu kweli. Yaani vitu ni vingi ndugu zanguni, mambo ni mengi kweli, ni mambo ya ajabu. Myahudi hajali chochote kuhusiana na watu. Sasa hivi ni idadi watu zaidi ya 35,000 ambao wameaga dunia hapo nini hapo Gaza. Lakini bado anaendelea, kwa sababu wakati operation anaanza, mkumbuke ilianzia Gaza Kusini. Gaza Kusini wakasema watu raia wahamie upande wa kaskazini, maana walisema hawa jamaa wazee wa Gaza wako hapa hapa upande wa kusini hapa. Kwao hawa jamaa raia wakahamia upande wa nini? Upande wa kaskazini. Okay, wameenda hivyo, wamefanya ya kwao walioyafanya, wakaona haijatosha, wakasema no, tunahamia upande wa kaskazini. Ikabidi wawaambie raia hamieni kule Rafah, kwa sababu huku tunakuja tena na operation. Raia kama 1,500,000 wakahamia upande wa Rafah, wakaingia hawa Israeli sasa Wayahudi na majeshi haya ya dunia mengine ambayo, maana huko kuna vikosi vingi huko. Marekani kapeleka vikosi, Ufaransa kapeleka vikosi, Ujerumani, Uingereza, usisahau mamluki hizi PMC, Private Military Contract, hawa wanajeshi wa kukodishwa hawa PMC groups na zenyewe kule ziko, lakini shughuli waliokutana nayo sio shughuli ya kitoto. Kwa hiyo wakaanza huko operation hiyo ikaendelea ikaendelea, baadaye tena wakasema hawa Hamas wamehamia kule Rafah, kwa hiyo inabidi tuende kule kwa sababu tunataka kudili nao sawa sawa. Lakini hii yote ni kuendelea Raia, ndio matokeo yake. Kwa hiyo hawa askari wamegoma, wamemgomea Netanyahu, na Netanyahu wamepata shida kidogo kwa sababu wamekataa, wamesema sisi hatuendi huko kupigana kwenye operation mpya wanayoizindua, hiyo operation mpya huko Rafah. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Asanteni sana ndugu zanguni kwa kuendelea kutufuatilia. Asante.